Andamwa kweli kweli. Kwa nini umetoa trekta likaenda Embaseni? Kwa nini mwenyekiti wa halmashauri unampa gari? Kwa nini madiwani wa Chadema wanasema sasa huyu mkurugenzi aliyekuja ndiye mkurugenzi tunayefanya naye kazi vizuri? Kwa nini? Kwa nini Jerry Muro umeenda kutatua mgogoro wa Singisi? Hujui pale Singisi kuna diwani wa Chadema. Kwa nini unawatengenezea sifa Chadema? Utatuzi wa kero, hatutazami vyama vyetu vya siasa, tunawatazama wananchi. Na nyinyi ni mashahidi. Kama tungekuwa tunatazama vyama, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli asingeweza kuleta bilioni 1 na milioni 400 wilaya ya Arumeru. Tusingeweza kujenga kituo cha afya cha Usariva. Tusingeweza kujenga kituo cha afya cha Nduruma. Tusingeweza kuanza ujenzi sasa unaoendelea wa kituo cha afya cha Mbuyuni kule Oljoro, kwa sababu Arumeru tuna mbunge wa Chadema, Mashariki, Magharibi tuna mbunge wa Chadema. Rais angesema kwa kuwa hao ni Chadema hakuna kupeleka. Lakini rais wetu aliangalia wananchi. Rais wetu alimtazama mwananchi mnyonge. Sasa kama mwanzilishi wetu na rais wetu amemtazama mnyonge, wewe mkuu wa idara, wewe mkuu wa kitengo, wewe mkurugenzi, wewe diwani, wewe meneja wa TANESCO, wewe meneja wa TARURA, ni nani ukae ofisini na kuwapuuza hawa wanyonge? Wewe ni nani? Kama rais wetu pamoja na kelele na kubezwa na kuitwa dikteta na kupewa majina yote mabaya, alisema pelekeni hela. Je, hakikisha kituo cha afya kinakamilika, hakikisha madawa yanapatikana, hakikisha wanafunzi wanasoma bure, na ndani yake tuna wanafunzi wa Chadema, wa CCM, wa NCCR. Kama yeye rais aliamua kuwa na uzalendo huu uliopitiliza, sisi ni nani tusiwatumikie wananchi? Huku yangu ni matamanio yangu, nimejaribu kuwa mfano ili niweze kuwavuta wengine wanifate niliko. Badala yake nimebaki kule, watu wananinyoshia kidole, yaani yule jamaa ana sifa, sijaona DC kiherehere kama yule. Ona sasa kaenda na kule, ona sasa huyu kiherehere kitammaliza. Hey. Unamuuliza mtu kiherehere ni kutatua mgogoro wa miaka zaidi ya 10 uliosababisha wananchi wasilime, uliosababisha mauaji, uliosababisha amani kukosekana, uliosababisha wananchi wavamie kashamba ka mtu walime huko wanasikilizia tunapigwa mabomu mpaka wasahau muda ule wa kupeleka mbolea ya kupandia. Hicho ni kiherehere. Na watendaji wangu baadhi nao wamerudi nyuma, wamekaa wananitazama, badala ya kunifuata niliko, nao wamekuwa ni sehemu ya watu wanaonyosha kidole, yule jamaa naye muone sasa kule kaenda kutafuta nini? Nawaambia jambo moja, iko siku tukimaliza maisha yetu ya duniani tutaenda kuanza maisha yetu ya huko, na tutaulizwa tulifanya nini katika nafasi zetu. Leo mna ajira, hata kama mshahara ni mdogo, mko hapa. Mkuu wa mkoa tukiwa naye hapa alitukumbusha, waulizeni wale walioondolewa kwa tatizo la vyeti feki, tazameni maisha yao mitaani sasa hivi, alafu muwaulize hali zenu zikoje.
Watawaambia tunatamani, lakini sisi tuliopewa dhamana na fursa ya kuwatumikia wananchi haya hatuyaoni. Na ndio kawaida ya binadamu, utakuja kuyaona ukiwa umeshaondoka kwenye mfumo. Naomba mfungue macho tuyaone sasa. Tuone sasa jukumu letu na tuone sasa tunachotakiwa kukifanya kwa wananchi wetu.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.